Wakati napita, Mheshimiwa Mwenyekiti, niliona wakati tunapita pita huko, nimeona maeneo mengi yenye vyanzo vya maji watu wanalima ndani. Sijui mna mkakati gani, Mheshimiwa Mwenyekiti, kuhakikisha kwamba sasa vyanzo vya maji vinalindwa, kwa sababu huko tunakokwenda, I'm telling you, tunajiwekea mazingira magumu sana. Vyanzo vya maji ndio tunalima ndani yake. Tumejipangaje? Hapo kama unaweza kulisemea hilo kabla sijamaliza.
Labda mwenyekiti, nashukuru. Nafikiri hapa kuna haja kama mkoa kuintervene kwa sababu kuna mgongano wa maslahi hasa kwetu sisi wanasiasa. Kama baraza mnaweza mkakubaliana kuwa kwenye chanzo mita 60, lakini wanapokuja wenzetu wanaotunga sheria huko bungeni wanawaambia wananchi limeni. Sasa bila kuwa na kauli moja hatutafika.
Sawa.
Kwa hiyo kuna baadhi ya maeneo ambayo inatakiwa sasa sisi wanasiasa wa kuchaguliwa lazima tukae pamoja, tuongee lugha moja, tukubaliane.
Kubaliane.
Yaani asiwepo mmoja anayetaka umaarufu zaidi. Kwa sababu unapokwenda wewe mwenyekiti wa halmashauri, kwa maana mwakilishi wa diwani, wa madiwani, unapotoa katazo anakuja mbunge, maana yake mnakwenda sasa madiwani wote hamfai. Sasa hakuna yeye ndo anafaa na wajali wananchi.
Kwamba yeye yule ndo anafaa kwa sababu
Sasa kila mtu ana maslahi, kila mtu ana maslahi. Mimi umri wangu bado unaita sana, napenda kuendelea kubaki kwenye siasa huko, napenda kuendelea kupigiwa kura. Kwa hiyo hii ni lazima, kama kweli tuna nia ya dhati ya kuhakikisha kuwa tunaondokana na hili, ni lazima sasa tuwe na kauli moja. Ninyi kama mkoa muintervene, mtuite sisi wanasiasa kwa pamoja, twende wote na kauli moja. Lazima wote tutoke na kauli ya aina moja. Kwa hiyo nafikiri hili liko kwenye mikono yenu, na nafikiri tukilifanya kwa pamoja kwa kushirikiana na chama tunaweza tukalifanya na likaleta matokeo mazuri.
Tutalijadili kwa sababu tumeona hata wale wanani wale wanawake wale ile taasisi ya wanawake
Kina Mama Foundation.
Wakina Mama Foundation ile nayo walikuwa wameenda kukinga kuweka kwenye kijiji kile kingine nini inaitwa kijiji kingine tulichoenda kule Haraka sijui na kijiji gani kule Heza sijui kitu Hezia, tumekwenda kule tumeona, anasema kwamba hata flow ya maji imekuwa ni kidogo kwa sababu chanzo kule wameshaki tayari shughuli za kibinadamu zimeingia kule.
Haraka. Haraka.
Sasa unakuta tumewekewa muundombinu kama huo, lakini chanzo tumeshaki disturb, inakuwa changamoto. Hili tutalichukua na haya ni maelekezo ya serikali. Tulikuwepo kule nani Mbeya, Mheshimiwa makamu wa Rais alipokuwa anafanya nani, anaofanya uzinduzi wa kulinda vyanzo vya maji. Kwa hiyo hili nalo haliwezi kuwa mbali na sisi, tupo tutasimamia kuhakikisha kwamba tunalisimamia vizuri katika mkoa ili tuwe na vyanzo vya maji ambavyo ni sustainable leo, kesho na kesho kutwa.